Hamas inawatafuta watu wanane ambao wanatambulika na Urusi kuwa ni miongoni mwa mateka inayowashikilia na ipo tayari kuachia huru. Mwanachama wa Hamas Politburo Abu Marzuk ameliambia shirika la habari la serikali la Urusi RIA. RIA wamemnukuu Marzuk ambaye ameitembelea Moscow akisema kuwa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imewapa orodha ya majina manane ya watu wanaotambulika kuwa na uraia wa nchi mbili. Tupo makini sana na orodha na tutaifanyia kazi kwa makini, sababu tunaiangalia Urusi kama rafiki yetu wa karibu, amesema Marzuk. Sasa tunawaangalia watu hao, ni ngumu ila tunaangalia, na mapema tu tukiwapata tutawaachia, licha ya ugumu kutokana na hali ya sasa, amesema. Hadi sasa Hamas imewaachia mateka wanne pekee, huku ikiendelea kuwashikilia wengine zaidi ya 200. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.